Kuwaweka wakfu mlivyotimiza siku, walivyotimiza siku za kutakasika baada ya kuwazaa.
Amen.
Umenipata vizuri?
Amen.
Kwa sababu ya muda tulikuwa na mambo mengi, lakini takiwa niwaonyeshe kote huko alikuwa anafanyeje mtoto akizaliwa, nini alikuwa anafanyiwa. Sema amen.
Amen.
Lakini kwa sababu ya mzazi akizaa kuna muda za kutakasika kwake na za kumweka mtoto wakfu kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Yaani mtoto awe mali ya Mungu, awe miliki ya Mungu, asiwe miliki ya mizimu. Inawezekana mwanao alikuwa ni miliki ya mizimu, alikuwa ni miliki ya ukoo.
Amen. Amen.
Leo tunamtoa kwenye miliki ya mizimu, tunamweka kwenye umiliki wa Mungu Baba. Sema amen.
Amen.
Na kama kijana uko mahali hapa, walikupandia uharibifu kupitia ibada ya leo, ninaamuru kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtapenda wazazi wenu, mtatii wazazi wenu, mtaheshimu wazazi wenu, mtapenda walimu, hamtakuwa wakaidi, mtapenda masomo, mtakuwa mnyenyekevu.
Amina. Amen. Amina. Amen. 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 Amen.
Yaani tutapata watoto ambao watakuwa vichwa si mkia kwenye hizi ibada. Unajua bila ushuhuda hatuwezi. Naomba Princess upite mbele mamako. Princess na mamako mko wapi? Kimbia mbio. Kwa Yesu.
Amen.
Mdogo wake ameshika namba 2, yaani mdogo na mkubwa wote namba 2. Hebu tupe ushuhuda wa mtoto wako. Unajua kuna wengine hapa ili wapokee wanahitaji ushuhuda.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Apostle Eric, kwa ajili ya binti yangu.
Ndio.
Alikuwa hafanyi vizuri kabisa kwenye mtihani. Alikuwa wa 100, temu ya kwanza alikuwa 130.
Alikuwa anakuwa ngapi? Temu ya kwamba alikuwa 130. Naomba uwe makini, 130. Ndio.
Alikuwa 130.
Ndio.
Nikaja, sikumfuata mimi baba, ila baba mwenyewe aliniita. Akaniambia, huyu mtoto ana kitu cha kiungu ndani yake.
Ndio. Yes.
Na ana roho ya uongozi.
Yes.
Akaniambia tangia leo ninaomba mitihani yake kabla hata baba yake hajaiona ulete kwangu uione kwanza.
Niione mimi. Ndio.
Nikawa mtii. Nikaleta ile alifanya mtihani, nikaileta ile mitihani.
Ndio.
Nikajiongeza mwenyewe nikaweka na sadaka ya shukrani.
Ndio.
Nikamletea baba. Baba akaiona ile mitihani akamwombea.
Ndio.
Kutoka mtoto wa 130 baada ya kuombewa na baba akashika namba 2.
Piga makofi kwa Yesu. Na wewe mwanao ataanza kuongoza kwa jina la Yesu. Ninafungua ufahamu wa mwanao kwa jina la Yesu. Ninafungua ufahamu wako kwa jina la Yesu. Hautakuwa mkia, utakuwa kichwa.
Natoka hapo hajawahi kutoka kwenye top 3.
Hajawahi kutoka kwenye top 3.
Ndio. Na tena hiyo roho ya uongozi uliomtamkia yuko darasa la 5.
Yuko darasa la 5.
Lakini ni dada mkuu wa shule.
Ongeza makofi kwa Yesu na wewe. Na wewe utakuwa kwa familia yako kwa jina la Yesu. Waliosema mwanao ameshindikana, wataanza kumkumbatia kwa jina la Yesu.
Kitu kingine baba, kuna shirika la haki za watoto
Kuna shirika la haki ya watoto wanawake.
Wanatembea katika shule za sekondari na primary. Walipokuja katika shule yake, yeye akachaguliwa kuwa rais wa hiyo kitu hapo shuleni.
Mambo ya
Na maono yake na shauku yake ni kuwa rais aliyeokoka wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Msema ni kiongozi. Na mtoto uongozi kwa wewe. Sema amen. Nimwambia mbaka achana mambo ya udini na madhehebu. Kaa na Roho Mtakatifu. Sema amen. Nikamwambia kama wewe unaendelea na uongozi wako wa kanisani kwako, mimi sikufungi, endelea nao, lakini mwanao mwache kae na Mungu.
Amen.
Si mnapata vizuri nichongea?
Amen.
Mimi si hapo kwa ajili ya jengo la dini. Mimi nachoangalia mapenzi ya Mungu atumie ndani yako.
Amen.
Leo alikuwa nafasi ya ngapi? Alikuwa nafasi ya ngapi? Muda huu.
Muda huu kwa watano.
Akawa tano. Piga makofi kwa Yesu. Na nimekuambia sitaki hiyo namba 5. Umenisikia? 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 4 6. Chuo kikuu.
Amen.
Unafanya kazi.
Amen.
Ajira.
Amen.
Serikali inakuona.
Amen.
Inakuweka serikalini.
Amen.
Piga makofi kwa Yesu. Mkuu wa mama yetu hapa, Mama Sarida, yeye amekuwa wa pili. Piga makofi kwa Yesu.
Amen.
Niwatamkia siku moja, niwatamkia siku moja.
Amen.
Niwatamkia siku moja.
Amen.
Na leo nakutamkia na wewe.
Amen.
Piga makofi kwa Yesu.
Amen.
Nataka mama yake Sara, mwenyekiti wa kina mama, njoo hapa. Ilikuwaje na watoto zako? Ilikuwa unaishi maisha gani? Changamka haraka. Na maendeleo yao sisi yakoje? Nataka niwasaidie wazazi ambao mnaacha watoto nyumbani. Mjue umuhimu wa watoto.
Asifiwe.
Amen.
Kiukweli namshukuru Mungu sana.
Mimi simwandaji mtu kwenye ushuhuda na mkumbuka hapo hapo. Unajua tutaki shuhuda za uongo uongo. Tutaka shuhuda zilizo hai. Twende.
Namshukuru Mungu, kabla sijafika hapa, mtoto wangu alikuwa ni watoto wakubwa sana.
Ndio.
Na pia katika masomo ya huyu mkubwa alikuwa hafanyi vizuri.
Ndio.
Lakini kwa sasa anaendelea vizuri. Ni walimu kuna kipindi wakawa wamenipigia simu.
Ndio.
Niambia Mama Adoneti tunakuomba shule.
Mwanae huyo hapa. Simama.
Wakasema huyu mtoto masomo unayomfundisha ni makubwa ambayo kwamba yako nje ya uwezo wake. Nikawa nimewambia ukweli walimu. Nikamwambia kwamba sio kwamba ni masomo, bali huyu ni mtoto wa madhabahuni.
Hebu mpigie Yesu makofi hapa. Piga makofi haya. Sasa wewe ambao ni mtoto wa kiburi, ukimletea kiburi Apostle Eric, unafikiri Apostle Eric anafanya nini? Kiburi chako mimi kinanisaidia nini? Hebu niambie, unapofanya kiburi kwangu kinanisaidia nini? Kinakuharibia mwenyewe. Kwa sababu mimi Mungu amenipa kitu ili nikupe wewe. Wewe Mungu amekupa nini cha kunipa mimi? Unajua, acha mambo ya kiburi kiburi. Acha mambo ya mambo huko uliyofundishwa. Neno la Mungu litakusaidia. Si naongea na mtu? Naongea na mtu. Walikuwa watoto wa namna gani?
Yaani alikuwa ni mtoto ambaye ni mtukutu sana. Ni mpole kwa kumuona, lakini shuleni alikuwa yani kwenye masomo alikuwa ila ikifika kiasi alikuwa ni dhaifu, maana kila mwezi anaenda hospitali.
Kiasi alikuwaje? Kiasi alikuwaje? Lakini saizi
Yuko vizuri toka nimefika hapa kwa Adoneti hajawahi kulazwa.
Ilikuwa hiyo mara kwanza.
Hapana.
Ilikuwaje?
Yaani alikuwa ni mtoto wa kuugua kila mwezi, na dawa yake ni yani akiambiwa UTI mpaka achomwe sindano.
Angalia matokeo kama haya. Sasa hakuna cha UTI, hakuna cha malaria, na songa mbele na Yesu hapa. Na yeye pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Na yeye pokea upako kwa jina la Yesu. Basi Mungu akubariki na yeye shida nyingi.
Amen.
Najua na shida nyingi. Shuka.
Amen.
Mungu abariki sana. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Asante kwa zawadi nzuri
Asante kwa zawadi nzuri ya watoto hawa uliotupatia katika familia zetu.
ya watoto hawa uliotupatia katika familia zetu. Na umeona kuna umuhimu wa watoto hawa kukaa na wewe.
Na umeona kuna umuhimu wa watoto hawa kukaa na wewe.
Maana umesema katika Mathayo ya kwamba wacheni watoto wadogo waje kwangu, na hawa watoto wadogo tunawaleta kwako.
Maana umesema katika Mathayo ya kwamba wacheni watoto wadogo waje kwangu, na hawa ni watoto wadogo tunawaleta kwako.
Tunakuomba Bwana Yesu, uwalinde, uwapiganie, uwawezeshe, uwainue, maana inawezekana.
Tunakuomba Bwana Yesu, uwalinde, uwapiganie, uwawezeshe, uwainue, maana inawezekana.
Walikuwa na ringo, na nguvu za kimizimu, na roho za giza, na nguvu yako, na roho wako, na moto wako, na uzima wako, kuanzia leo, wawe baraka kwa wazazi wao, wawe baraka kwa jamii zao.
Walikuwa na ringo, nguvu za kimizimu, na nguvu yako, roho wako, moto wako, uzima wako, kuanzia leo, wawe baraka kwa wazazi wao, wawe baraka kwa jamii zao.
Tunakataa roho ya uharibifu, roho ya ukaidi ndani ya watoto, kuanzia leo, kila roho ya uharibifu iliyokaa ndani ya watoto, kuanzia leo, tunaiondoa.
Tunakataa roho ya roho ya ndani ya watoto, kuanzia leo, kila roho ya uharibifu iliyokaa ndani ya watoto, kuanzia leo, tunaiondoa.
Toka!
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 Toka! Roho ya mabaya, roho ya kuzimu, roho ya kiburi, achia watoto, achia watoto. Fumba macho, nyosha mkono kwa juu.
Jesus.
Nadili na roho za watoto hata kwako. Sema amen.
Amen.
Napoombea watoto na wewe Mungu anakutendea. Fungua moyo wako. Kama kuna roho walikutengenezea, kama kuna nguvu ya kutengenezea, kama kuna maagano walikufanyia pindi ulipokuwa umezaliwa, leo yale maagano yatavunjika, litaumbika agano la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Amen. Yesu.
Na kama mwanao yuko mbali na wewe, utasimama kwa niaba yake muda huu, na nguvu ya Mungu itashuka kuwatetea watoto zenu, itawazaa upya kiroho, itawazaa upya kiufahamu, itawazaa upya kiakili, itawazaa upya kiufahamu.
Ndio. Jesus. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Mungu anafuta msiba wako kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu. Sema Baba, katika Jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Kila aina ya roho,
kila aina ya roho za kuzimu zilizopandwa ndani ya maisha yangu, ndani ya watoto zangu, kuanzia leo zitoke Kwa jina la Yesu.
za kuzimu, zilizopandwa ndani ya maisha yangu, ndani ya watoto zangu, kuanzia leo, zitoke, kwa jina la Yesu. Kama kuna roho, zilikuwa zinamiliki, mtoto wangu, zilikuwa zinanimiliki, mimi mwenyewe, kuanzia leo, sitamilikiwa tena, na hizo roho, na leo, zinaniachia, Sema roho, toka, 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 niachia, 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 achia fahamu wangu, achia akili yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia roho yangu, sema achia.
kama kuna roho zilikuwa zinamiliki mtoto wangu, zilikuwa zinamiliki mimi mwenyewe, kuanzia leo sitamilikiwa na hizo roho, na leo zinaniachia.
Sio yeye, ni roho zilitupwa ndani ya mtoto, zilitupwa kwa mtoto. Tunakomboa mtoto wako, tunakomboa mtoto wako. Tukihesabu mpaka 7, kuna nguvu itashuka, kuna nguvu itashuka. Mwe makini hata mlioko huko, kila mtu atapokea. Hata mlioko huko nyuma, kila mtu atapokea. Ingia rohoni mwanao afunguliwe, na wewe mwenyewe ufunguliwe. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya kuzimu, roho za uharibifu, achia nafsi yangu, achia roho yangu, sema achia, achia, Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba.
roho ya kuzimu, roho za uharibifu, achia nafsi yangu, achia roho yangu, achia, achia.
Oh, Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Jesus.
Ya chini kuna nguvu inatembea.
Jesus name.
Huwezi kuzuia nguvu ya Mungu. Kuna nguvu inashuka hapa. Usinishike, kuna nguvu inashuka, kuna roho inashuka na mtembea.